Na ulinzi. Ulinzi unakuwa juu ya maisha yake. Sema amen. So baraka si magari, si manyumba, si vitu zile zinaonekana. Baraka ndio unaona mtu kama Yusufu alikuwa mtoto, alizaliwa na mtu aliyebarikiwa na akawa na baraka. Ndio unaona anapoenda kwa Potifa, yeye ni mtumwa, lakini ile nyumba ya Potifa inabarikiwa. Katika maisha yako kuna mtu mnaweza tembea naye unabarikiwa, na kuna mtu unatembea naye na unaanza kupata shida, kwa sababu baraka zinabebwa na watu. So Yusufu alipoingia kwa Potifa, chochote alikuwa anafanya kinafanikiwa. Mpaka Potifa, ukienda kila mahali unapata kibali, unakubalika. Kuna mtu anakuchukia, nakuta watu, hata mtu alikuwa anakuchukia amekusema vibaya, ukitokea unaona anakufurahia, maana umebeba baraka. So baraka za Mungu ni tofauti na utajiri. Unajua watu wanaitaka utajiri baraka. Utajiri si baraka. Mimi nimeona watu wana vitu, wana mali, lakini wanalia. Bwana asifiwe. Unakuta mtu anaweza kuwa na fedha ya kununua chakula lakini hakuli. Bwana asifiwe. Baraka ni zaidi ya hizi vitu tunaona. Na Wakristo ni vizuri tufahamu kwamba tunahitaji baraka za Mungu. Amen. So baraka ni vitu hizo viwili, vitu viwili. Na tutaanza kuona baraka ya Mungu. Bwana asifiwe. Baraka ya Mungu unaipata, maana kwanza uelewe kama unaandika, huwezi pata baraka bure. Hiyo andika na capital letter, maana watu wanafikiri baraka huwezi pata bure. Iwe ni kwa Mungu, iwe ni kwa mtumishi wa Mungu, na iwe ni kwa mzazi, huwezi pata bure. Aha, unaelewa? Huwezi pata bure. Huwezi. Hakuna tuamke leo upate baraka, hata kwa mzazi, hata kwa Mungu, kwa Mungu mwenyewe. Hebu nianze kwa Mungu, anasema nini? Niekee Kumbukumbu la Torati 28. Tuanze kuona baraka za Mungu zikoje. Maana watu wengi wanasema Mungu ni bariki, wanasema ni nini, lakini baraka kitu ya kwanza tumesema ni kibali, na tunasema kwamba ni ulinzi. Hiyo kati ya mambo mengi yaliyobebwa na baraka, lakini kati ya mambo makuu mawili ni ulinzi. Mtu mwenye baraka huwezi kumfanya chochote, hata ukimloga. Ndio unaona kwa sababu Ibrahim alikuwa mtu amebarikiwa, hakuna mtu angemuua. Huwezi muua mtu aliyebarikiwa Yusuf, maana ni mtu ana baraka. Amen. Sasa kabla nifike hapo, nieleze matokeo ya baraka, nieleze baraka za Mungu. Sikia. Sasa Mungu anaongea kuhusu baraka, na tutaona zilizomfanyikia baraka na kwaje. Anasema itakuwa usikiao sauti ya Bwana Mungu wako kwa bidii kutunza kufanya maagizo yake, maagizo yake yote ni kuagizao leo, ndipo Mungu atakapokutukuza juu ya mataifa ya dunia yote. Okay? Na akikutukuza nini itatokea? Mstari wa pili anasema nini? Na baraka hizi zote zitakujilia na kukupata usikiapo sauti ya Bwana Mungu wako. Sema amen. Anasema nini? Mstari wa tatu anasema utabarikiwa mjini. Hizi ni baraka za Mungu. Utabarikiwa mjini, utabarikiwa na mashambani. Endelee. Utabarikiwa uzao wa tumbo lako na uzao wa nchi yako na uzao wa nyama wako na mifugo na maongeo ya ng'ombe wako na wana na wadogo wa kondoo zako. Litabarikiwa kapu lako na chombo chako cha kukandia unga. Utabarikiwa uingiapo, utabarikiwa na utokapo. Bwana atawafanya adui wainukao juu yako kupigwa mbele yako. Hasa hapa ndipo naongea habari ya protection. Anaongea watapigwa juu ya, pigwa mbele yako, watakutokea kwa njia moja, lakini watakimbia mbele yako kwa njia saba. Hizi ni baraka. Huyu ni mtu aliyebarikiwa. Huyu mtu aliyebarikiwa. Amen. So ukibarikiwa hata maadui wakiinuka, hata uwapigi. Bwana asifiwe. Wanakuja wakiwa pamoja, wanaenda wakiwa wametawanyika, wamekosana. Wamekosana, wanaanza kuambiana si mimi ni nini. Haya, tuendelee. Anasema nini? Anasema Bwana ataiamuru. Sasa nataka ujue kwamba kuna mahali Mungu anaamuru baraka. Kuna baraka za Mungu, Mungu huwa anaziamuru hata kama kiwa mtu umehitimu. Anasema ataiamuru baraka ije juu yako katika gara zako na mambo yote utakayotia mkono wako, nayo yatakubarikia katika nchi akupao Bwana Mungu wako. Sema amen. So Mungu anatubariki na amebeba baraka, na baraka hizi za Mungu huwezi pata kama hausikii sauti yake na kufuata maagizo. Kwa hivyo baraka za Mungu hazipatikani bure, ni mpaka utii, ni mpaka ufuate maagizo. Hebu tuangalie Ibrahim anaambiwaje na Mungu. Maana hata Ibrahim hakubarikiwa na Mungu kwa sababu tu ni Ibrahim. Alipewa maelekezo. Maana baraka zinapatikana kwa maelekezo. Baraka zinapatikana kwa maelekezo. Lazima huo maelekezo wa jinsi ya kupata baraka. Sema amen. Siku moja mhubiri mkubwa anaitwa T.D. Jakes alikuja hapa mahali hapa Masaini pale Puruko, mahali panaitwa Ngaroni, kufungua maji. Na kuna kiti alikuwa amekalia. Baada ya kuamka wahubiri wakakimbilia kukalia. Na nikaenda nikamuuliza mmoja, unafikiri utapokea upako wa huyu mtu kwa njia ya kukalia kiti yake? Kama yeye hajakuagiza kalia upokee na akupa maelekezo, huwezi barikiwa. Tena kitu ya pili, kama hujalipa gharama ya ile neema akonayo upate kupokea, huwezi kupokea kwa kukalia kiti. Sema amen. Sasa kuna vitu haziwezi kuja bure. Kitu tulipata bure peke yake hii dunia ni msamaha wa dhambi. Kusamehewa huwezi gharamika tena. Lakini vitu zingine kwa Mungu zina masharti, zina kanuni. Sikia vile anamwambia, weka Mwanzo 12. Sikia, zina kanuni. Kwa sababu baraka zina kanuni. Sema amen. Oh, haleluya. Baraka zina nini? Zina kanuni. Na Wakristo wengi wamefikiri kwa sababu nimeokoka, sasa kila kitu nitapokea. Maana tunajua kwamba Mungu alimaliza kila kitu. Wewe hakumaliza kila kitu. Kuna vitu lazima ufanye. Na mojawapo ni anaambia Bwana akamwambia Abraham, toka wewe katika nchi yako na jamaa zako na nyumba ya baba yako, uende mpaka nchi nitakao kuonyesha. Nami wewe utoke uende nikuonyeshe nami. Amen. Hivyo Mungu haanzi, anakwambia wewe nitakufanya wewe kuwa taifa kubwa na kukubariki na kulikuza jina lako, nawe uwe baraka. Sema amen. Salimia jirani yako, mwambie unatakiwa kuwa baraka. Si utafute baraka, wewe ndio unatakiwa uwe baraka. Wewe ndio unatakiwa uwe, mwambie wewe ndio unatakiwa uwe baraka. Kitembea wewe ni baraka. Bwana asifiwe. Wewe ndio unatakiwa baraka. Ukiingia mahali baraka inakuwa na wewe. Anasema nasema na utakuwa nini? Nawe baraka. So lakini before if, kabla afikie hiyo, anaambiwa atoke na aende mahali anaelekezwa na Mungu. So hivyo baraka za Mungu zinakuja kwa njia ya nini? Ya wewe kufanya maagizo, sio kuomba. Bwana nibariki, nibariki. Umefuata maagizo, umetii sauti, umefuata maelekezo. Mwambie mtu njoo nikuombee baraka. Uombee baraka na nani? Huwezi ombewa baraka. Sema amen. Bwana asifiwe. Ni utimize ndio upokee kwa huyo anayekuombea. Ufanye maagizo, ufanye masharti ndio upate kupokea baraka. Watu wanafikiri tu unaweza barikiwa tu kwa sababu umeokoka, unakaa unafikiri Na ndio unaona tunaishi maisha ya lawama, tunaishi maisha ya mng'ang'ano, tunaishi maisha ya kuteseka, maana hatujajua kanuni ya Mungu. Mambo ya Mungu yote ni principles. Kuna mahali utafuata tu hivyo hivyo, lazima ufuate kanuni.
Mambo ya Mungu yote ni kanuni yako na kanuni yake. Sema amen. Na Mungu hawezi kuvunja kanuni yako kwa kuupendelea. Hawezi eti akasema maana huyu ni pastor, anahubiri sana, anasimama, alafu sitimizi maagizo ya Mungu na sifuati sauti ya Mungu na anasema anibariki. Hapana. Hapana. Ndio Yesu anazungumza neno hili, anarudia kwa njia nyingine. Ukiangalia katika kitabu cha Yohana 15 mstari wa 7, Yesu anazungumza kuhusu mafanikio hapo na hata ya maombi. Anaeleza hata maombi kupokea sivyo hivyo. Anasema hivi, ninyi mkikaa ndani yangu na maneno yangu yakikaa ndani yenu, ombeni mtakalo na mtapewa. Kuomba sio ndio jambo linatakiwa hapa, ni kukaa ndani yake na neno lake likae ndani yako. Sema amen. Kwa hivyo majibu ya maombi ambao lolote utaomba utatendewa haiji kwa sababu eti umeomba. Kile kinaangaliwa ni kwamba je, uko kwenye neno la Mungu na uko ndani ya Yesu. Sema amen. Haleluya. So wakati mwingine unakuta kwamba watu wanalaumu hata saa nyingine wakiombewa hawapokei. Mungu si mwanasiasa. Mungu sio politicians ambao wao wanafanya kwa kutafuta faida yao. Mungu anafuata sheria. Unajua mwanasiasa mnaweza kuja hapa hata kama hakupangia akawaambia, hey, oh, vile wameimba sana nitawajengea darasa. Mungu si hivyo. Huwezi kuhonga Mungu kwa maneno. Usidanganywe na mtu. Mungu anafuata kanuni. Na ndio nasema Yesu akawafundisha kama mtafanikiwa. Sikatai, mtajibiwa maombi, lakini lazima ukae ndani yake. Na ndio Mungu anamwambia Ibrahim, ndio nikufanye taifa. Rudi hapo Mwanzo 12. Ndio Mungu anamwambia ndio nikutukuze, lazima utoke. Lazima utoke. Sema amen. Kuna maisha tunaweza ishi, tukaishi maisha ya kung'ang'ana. Na kuna watu watafika mbinguni, watafika tu maana ulisamehewa dhambi na Yesu. Ulisamehewa dhambi na nani? Lakini utafika hauna baraka za dunia hii. Sema amen. Bwana asifiwe. Eh? Utafika mbinguni lakini hauna baraka. Umeishi maisha ya mng'ang'ano, maisha ya kusota, mdheni wa ngai. Mtu hakuna kichochole anasema wakati baraka ziko. Sema amen. Amen. So kwa hiyo anasema, ena mstari wa 3, anasema nini? Anasema mstari wa 3, anasema nami nitawabariki wakubarikio, naye akulaanie nitamlaani, na katika wewe jamaa zote za dunia watabarikiwa. Kwa hivyo yule mtu anatakiwa kubariki, abarikiwe na baraka za Ibrahim, lazima abariki Ibrahim. Ndio tunaombeaga Israel. Katika maombi yako usikose kutaja Israel, maana Israel ni taifa la Mungu, na ukibariki Israel na wewe unabarikiwa. Amen. Bwana asifiwe. Ukiombea jeshi la Israel na wewe Mungu anakupigania vita zako, kwa sababu Israel ni taifa lililobarikiwa. Sema amen. Tunaelewana hapo? So ukilaani Israel unalaaniwa na Mungu. So kwa hiyo kuna mtu ambaye anabarikiwa kwa sababu ya kile amefanya. Kwa hivyo mataifa wakitaka wabarikiwe lazima wafanye kitu kumbariki Ibrahim. Ndiye akasema kwamba mimi ili niwabariki, hizi ni baraka za Mungu. Ili niwabariki lazima wakubariki. Mstari wa 4 nasema nini? Nimalizie hapo. Nasema basi Ibrahim akaenda kama Bwana alivyofanya nini? Sisome vizuri. Abraham akaenda kama Bwana alivyoamuru. Alivyo. So kwa hivyo Ibrahim hata kama unasema ni baba wa mataifa na tunamtaja leo ni mtu aliyebarikiwa, kuna kitu alifanya. Wasomi wa Biblia wanasema na waandishi, Ibrahim hakuitwa leo. Aliitwa hata kabla babake akiwa hai. Aliitwa muda mrefu lakini hakubali kutoka. Kwa hivyo hii ni wito wa pili ambao anaitwa katika shule ya 12. Hao ni waandishi wa Biblia, wengine wanasema hivyo. Kwa hivyo Ibrahim, Mungu hakumbariki akiwa kwao. Kuna sehemu lazima utoke. Kuna watu lazima uachane nao. Kuna mambo lazima ubadilike ndio Mungu akubariki. Sema amen. So baraka za Mungu Tumesoma baraka za Bwana zinatajirisha. Hizo baraka zinatajirisha, zina kanuni yake. Sasa hiyo kanuni ni kwamba lazima usikie maagizo ya Bwana. Fuata neno linasema nini. Kwa hivyo lazima Mungu akuongeleshe. Lazima Mungu aseme na wewe. Lazima umtafute Mungu ndiye akubariki. Sema amen. Hallelujah. Yes. Na Mungu akikubariki hakuna mtu akukuondolea. Nasema Mungu akikubariki hakuna mtu akukuondolea. Hakuna mwanadamu anaweza simama akaondoa, maana Mungu akikubariki amekubariki. Na Mungu akisha kufungulia mlango hakuna wa kufunga. Hata wasimame wote. Modo murathime ni murathime, murathime ndangĩrumĩka, ona mangĩrũrũngana mamũrume. Inasema mtu aliyebarikiwa amebarikiwa, hata wakiungana wamlaani. Amen. Hawezi laanika. Hivyo ndio inasema. Kuna siku moja Balaam na Balak walipanga namna ya kulaani wa Israeli. Lakini wakati Balaam anasimama kutaka kulaani, anakuta anabariki. Amen. Kwa sababu walikuwa na baraka ya Mungu. Inua mkono mwambie Bwana nahitaji baraka zako. Inua mkono kwa sauti sema Bwana nahitaji baraka zako. Rudia kwa sauti, Bwana nahitaji baraka zako. Maana baraka zako hauchanganyi na huzuni. Amen. Ukiona mtu ako na vitu na ana huzuni, hiyo si baraka ya Mungu. Hebu nirudie vizuri. Ukiona mtu anazo, unaona mke wake anakonda, mtu anatembea ako confused, mtu anaenda na gari, unaona ako ndani ya gari anakuna kichwa, na unaona mtu anaenda, hiyo sio baraka. Mahali utaona kuna amani na kuna mafanikio, hiyo sio ya Mungu. Narudia na capital letter usikie vizuri. Mahali utaona kuna mafanikio ya kidunia na hakuna amani, kuna huzuni, sio ya Mungu. Maana mahali kuna Mungu, kitu ya kwanza Mungu analeta amani. Analeta nini? Amani. Amani. Amani kwa mume na mke. Amani kwa watoto. Sema amen. Yes, yes. Nakuta tu mnakula ugali na mnavu, mnanona. Mnanona tu. Unakuta unajipaka mafuta ya ng'ombe, ile Ares, inaitwa Aremis. Inaitwa Ares ama Aremis. Watu wanafikiri umejipaka ni amen. Aremis tu, watu wanasikia wananukia marashi ile corona. Na umejipaka Aremis lakini wanasikia watu wananuka corona. Unajua hiyo corona, inaitwa corona ama corona? Inaitwa kwaje corona? Eh? Mwenye anasema loro. Unajua ni kama umejipaka loro, lakini imagine ni Aremis umejipaka. Wengine umejipaka mafuta ya kupika. Lakini unapotokea hivi, haleluya. Watoto wako hata hawajavaa nguo nzuri, lakini wakitokea hivi wanaonekana wako sawa. Kwa sababu amani ya Kristo ndio inathibitisha hizi ni baraka za Mungu. Amen. Nirudie vizuri ili muelewe. Maana hata kuna Wakristo wana vitu lakini hawana amani. Unatakiwa ukitaka kujua Mungu huyu, Biblia inasema amani ya Kristo iamue. Iamue. Sema amen. Bwana asifiwe. Unajua huwa anasemaga siamini. Unajua mimi nimekulia maisha ya shida. Na soda kunywa, nianza kunywa nilipoanza kuwa mtu mzima soda ya Fanta. Na tulikuwa tunanunuliwa ile maji ya Treetop. Watu wangapi wa Treetop wainue mkono juu? Maana watu wa Treetop si wengi hapa. Ninaona sio wengi. Wao wengine ni watu wa inaitwa nini? Kuna watu hapa hawajakuta. Sisi tulikuwa tunanunuliwa, tulikuwa tunaita mai machungwa, maji ya machungwa. Sisi ni watu wa hiyo. Alafu tukakuta kingine kakale tulipokuwa kuwa miaka ya 90, pakaja kingine unachanganya maji. Karibu na maji kanakuwa red. Yaani kumbuke jina yake. Eh? Sisi ni watu wa super. Acha ni mambo ya super tip. Sisi ni watu wa super tip. Acha na super tip. Sisi watu wa super tip kuna nyingine nitawaambia. Sasa Leo niwe nimebarikiwa, ninaweza jinunulia Coke ama nikajinunulia Fanta ama nikajinunulia Mirinda, alafu mashetani inizuie kunywa leo, ninaweza kununua. Na leo nataka kuzungumza na watu, msikilize baraka za Mungu zinaleta nini. Bwana asifiwe. Niekee Kutoka 23 mstari wa 25. Hizi ni baraka za Mungu. Baraka za Mungu zinakusaidia kula. Huwezi kuwa leo mimi naweza kujinunulia kilo ya nyama eti niambiwa daktari nisikule nyama leo. Na wakati sikuwa na uwezo, nilikuwa naiangalia kwa butchery na ikula na masho. Unajua kuna kula na simwambie jirani yako kuna watu wanakulaka na masho. Angalia baraka za Mungu zinafanya nini? Sikia, nanyi mtanitumikia, nanyi mtamtumikia Bwana Mungu wenu, naye atafanya nini? Atawabarikia chakula na maji na kukuondolea nini? Kati. Sema amen. Huwezi niambia leo ndio nimebarikiwa alafu magonjwa yaanze kunifuata. Sio mpango wa Mungu. Ndio nikasema baraka za Mungu hazichanganyi na nini? Na huzuni. Na huzuni. Ukishaona huzuni umeingia, anza kushughulikia, maana kuna pepo, kuna uchawi, kuna shetani ameingia. Usifurahie baraka za Mungu. Sema amen. Ukishaona kuna kitu kimeingia kiliandikwa kwa Biblia, maana hii Biblia iliandikwa na zaidi ya watu 40,000 kwa nchi tofauti nyingi kwa miaka 1016, 6th century ndio Biblia iliandikwa. Na hawa watu wako mahali moja, hawa watu 40,000 ambao walikuwa wanaandika Biblia na wakaandika kitu kimoja. Kwa hivyo Biblia imethibitishwa. Hii ni neno limethibitishwa na watu wa Mungu wengi. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wasomi mnaelewa, wale mmesoma chuo mnaelewa theology. Biblia iliandikwa na watu wengi na walikuwa wanaandika alafu wanazileta pamoja, wanaona kama zinafanana. Na wengine ni watu waliandika walikuwa na Mungu. Na watu wengine wafunuo na Mungu waliandika hizi Biblia. So neno hili ni kweli kwamba Mungu anaweza kukubarikia chakula yako. Sema amen. Hutakiwi kila chakula ikuharibikie. Hutakiwi uwe na magonjwa ya chakula. Salimia jirani wako kulingana na hili neno, hatakiwi tule chakula ituharibikie. Huwezi niambia nimekula sukari nikawa no. No. Eti chakula ninaleta magonjwa. Hiyo sio chakula ya Mungu. Sema amen. Sisome hili neno, nami nitafanya nini? Kuna kitu hujafanya. Ukiacha kumtumikia Mungu, ukiacha kumtumana, hii unapokea kulingana na kanuni. Ukitaka kule chakula yote, tumikie Mungu. Tumikia Mungu. Unaanza kuponywa magonjwa. Unaanza mapepo mengine yanatoroka. Sema amen. Bwana asifiwe. Nasema Bwana asifiwe. Bwana amen inapungua hapa. Muaminio. Unajua shida wa Kristo hawaamini. Kwa sababu hamtaki kufanya kanuni. Kanuni ni kutumikia Mungu na roho na kweli. Unatumikia Mungu na mali yako. Unatumikia Mungu na nguvu zako. Unatumikia Mungu na roho yako yote. Mungu anakufanya nini? Nitakuo. Kwa hivyo ugonjwa unaweza kuja. Akisema nitakuondolea ni kwamba ugonjwa unaweza kuja. Wewe ukiona kuna ugonjwa kukuzuia kula chakula, anza kutumikia Mungu. Alafu Mungu akiona unamtumikia, anakuondolea. Usisalimie jirani yako, sio kwenda kutafuta ule daktari mzuri. Ni kuanza kutumikia Mungu. Maana Mungu anaangalia nani anamtumikia, nimuondolee magonjwa. Sema amen. Tumikia Mungu. Anasema nitakuondolea, nami nitakuondolea ugonjwa kati yako. So baraka za Mungu zinapokuja juu yako zinakuondolea unapotumikia Mungu. So baraka za Mungu hata za kutubarikia chakula na maji zinatokana tukimtumikia Mungu. Sasa kama utakuta kwamba hata yale mali umepata hautumikii Mungu naye, wewe mwenyewe huna time na Mungu, alafu rudi useme uende ukaombee utafute nini? Anza kutumikia Mungu. Jitoe kwa Mungu. Anza kufanya kazi ya Mungu.
Sema mimi namtumikia Mungu. Automani Mungu naye anasema nitakuondolea. Kwa sababu hili neno ambalo liko katika Isaia 54:17 ni la watu wale ambao wanatumikia Mungu. Hili neno, angalia hili neno ambalo liko. Kwa hivyo unapotumikia Mungu anaachilia baraka, na baraka moja ni kwamba anabariki kile unakula. Ya pili anakuondolea, kwa hivyo analeta afya. Amen. 17, mstari wa 17. So unakuta kwa Mungu anakupa afya. Inua mkono mwambie Mungu nipe afya. Nasema inua mkono sema sauti, Mungu nipe afya. Niondolee kila magonjwa katika mwili wangu. Nakataa pressure, nakataa diabetes, nakataa magonjwa ya mgongo, magonjwa ya miguu, magonjwa ya tumbo, magonjwa ya kichwa, magonjwa ya mdomo, magonjwa ya macho, magonjwa ya kila kitu. Nakataa. Lakini utakataa si kwa kuongea, kwa kutumikia Mungu. Sema amen. Chukua Biblia yako, anza kushuhudia watu huko mtaani. Si umeambiwa na daktari uko na ugonjwa, unaenda hapo unaanza kushuhudia watu. Unajua Yesu anakupenda na karibu sana kwetu kanisani. Anza kushuhudia watu. Kuja hapa kanisani, anza kufagia. Anza kufagia church. Kuja hapa, angalia nini hakuna kanisa, nunua, tumikia Mungu. Tumikia Mungu, magonjwa inaondoka. Haleluya. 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 Magonjwa haitaki mambo mengi, haitaki, nataka tutumikie Mungu. Enda pimwa na daktari akwambia uko mgonjwa, ha, unaumwa na hii, mwambie sawa. Haya ninaumwa. Haya mwambie asante daktari. Sawa. Wewe anza kuanza kutumikia Mungu. Unaanza kutumikia Mungu. Unatukia siku moja unashuhudia hapa, mimi nilikuwa na pressure na sijui ilienda wapi. Sema amen. Unatumikia Mungu. Anasema kila silaha itakayofanyika juu yako haitafanikiwa. Na ulimi utakaoinuka juu yako katika hukumu utauhukumu kuwa makosa. Inaweka full stop. Sawa eh? Amen. Lakini sasa point kubwa ni hii. Inasema huu ndio urithi wa watumishi wa Bwana na haki yao itakayotoka kwangu mimi, asema Bwana. Mimi asema nani? Sema amen. Sasa baraka zingine ambazo tunapokea kwa kutumikia Mungu ni kwamba Mungu analeta kitu kinaitwa nini? Ulinzi wa adui. Adui akituma silaha kwa sababu unamtumikia Mungu haifanikiwi. Ni kweli utajikuta kwenye majaribu. Unaweza kuwa hata mgonjwa, unaweza pita hata katika shida, lakini makusudi ya ile silaha iliyotumwa kwako haitafanikiwa. Ndio maana Yesu alisema hata mkila sumu, mkila vitu za kuwaficha haitawadhuru kabisa. So ni kwamba tofauti yetu na mtu ambaye ako na baraka za Mungu na mtu ambaye hana baraka za Mungu ni kwamba huyu ambaye hana baraka za Mungu mtapata jambo moja, huyu itamumaliza. Wewe ulio na baraka na Mungu utadumu. Sijui kama nielewa. Si kwamba hatutapitia. Usiniambie pastor, bwana hata nimeona umepitia mafra. Nazungumza kwamba tofauti ni vile Mungu atakuokoa. Na ndio nasema nijapopita katika bonde la uvuli wa mauti sitaogopa. Ni kweli nitaingia kwenye bonde. Tena hili bonde linakaa kuniua. Utalala hospitali na uwekwe ile mipira. Utawekwa kule mpaka ulale, mpaka upelekwe ICU. Lakini utakuta kuna mtu anakuja na kagonjwa kidogo kuliko wewe ka ICU, yeye anaenda, wewe unatokea. Kwa sababu uko kwenye lile bonde, lakini maana Mungu yuko naye anakutoa, alafu anaandaa meza mbele za adui zako. Sema amen. Hallelujah. So hii ndio tofauti. Tutaingia kwenye shida, ni kweli. Wataona tuko kama wao, lakini mwisho, mimi nasema muangalie sana mwenye haki, mwisho wake ni amani. Mwisho wake ni amani. Lakini mtu asiye haki mwisho wake ni majuto. Anaenda majuto. So mtu wa Mungu, Mungu anapokubariki, ni kweli kuna silaha zitatengenezwa kinyume na wewe. Ni kweli kuna ulimi utainuka na ukuhukumu, na waseme uko hivi, na wakuchambue, wakurarue, wakuchafue. Lakini hawatafanikiwa kile wanataka kukumaliza, maana hawawezi kukumaliza. Oh, salimia jirani yako mwambie mimi siwezi malizwa.
Mimi si ile mbegu ya kumalizwa, na hata wakitengeneza silaha zao haitafanikiwa. Watu walio na baraka za Mungu ndivyo walivyo. Amen. Bwana asifiwe. So Mungu akikubariki, amekubariki. Vitu zote zitatumwa itakuwa ni kama kutereza. Watakaa vikao. Watakaa vikao na wapange na waseme sasa tunamtengea hii. Hii lazima tutamuona. Hii bomu lazima itamaliza. Sema amen. Wakijaribu kutoka hivi kukukuta, unakuta ndio wanaanza kukusalimia habari. Wale wenzako wanasema aje, sisi tulikuwa tunataka tusimsalimie. Wanakuta mmoja wao anaanza kukusalimia, he. Wanasema sio anatoa siri zetu. Na sisi siri anatoa. Mungu amepiga na upofu. Mungu amepiga na nguvu zake. Maana wataandaa. Tutapangiwa mambo. Sema amen. Lakini watafaulu. Kwa haraka, maana saa zinitoshi, niingie kitu ya pili. Tunatakiwa tuelewe kwamba baraka za Mungu zina masharti yake. Sema amen. Na vizuri uelewe, Mungu ndiye aliweka baraka na laana. Sawa eh? Na baraka, kubarikiwa, ipo, nataka usikize vizuri. Sio maamuzi ya Mungu, ni maamuzi yako. Hebu nikueleze vizuri, sikiliza vizuri. Kubarikiwa, Mungu anapenda ubarikiwe, lakini jinsi ya kupokea baraka, maamuzi ni yako. Maana anasema katika Kumbukumbu la Torati tumoja, niwekewe 11 mstari wa 26. Anaongea. Anasema nini? Kumbukumbu la Torati 11. Angalia, nawawekea mbele yenu hivi leo baraka na laana. Baraka. Kwa hivyo nasema baraka ni wewe utataka. Amen. Wewe ndio unachagua. Endelea mstari wa mwingine 27. Baraka ni hapo utakapoyasikiliza maagizo ya Bwana Mungu wenu ni kuagizia leo. Umesikia? Nasikia baraka za Mungu, anasema baraka ni hapo. Baraka utapokea ni wakati utasikiliza maagizo ya Bwana na Mungu wenu anayekuagiza leo. So baraka za Mungu zinafuata, ziko nyuma. Kuna mtu zinafuata anaitwa maagizo na kusikia. So ukiona umefuata maagizo ya Mungu, baraka zinafuata. Lakini leo tunafuataga baraka kwa sababu hatufanyi maagizo. Ndio maana tunakimbizana na baraka. Unakuta watu wanasema nikabarikiwa, nakimbizana na baraka za Mungu atakiwa zinakuwa zikufuate. Sasa baraka zitafuatana, baraka zinakufuata. Ukifanya maagizo, baraka zinatafutaga maagizo ya Mungu. Nani ametimia maagizo kwa hii kanisa la Free? Ni mbariki, baraka ije kwake. Nani amefuata maagizo iliyohubiriwa, neno lililohubiriwa na pastor kanisani? Nani wiki hii ametimiza kile kilihubiriwa? Mtumishi wa Mungu amekuja akafanya semina hapa, ametumwa na Mungu akafundisha mafundisho. Nani? Baraka zinatafutaga hivyo duniani, zinatembea zikitafuta. Lakini nyinyi unakuta Wakristo leo wanazikimbiza baraka. Baraka huwezi kimbiza na huwezi zifikia, lakini baraka zinaweza kukufikia wewe. Endelee, nasema nini? Mstari wa nasema, na laana ni hapo msiposikia maagizo ya Bwana Mungu wenu, mkigeuka katika njia ni waagiza leo kwa kuandama miungu mingine msiyoyajua. So wakati unavunja maagizo ya Mungu, unapokea laana automatic. So hizi vitu zinakutegemea wewe. Usalimie jirani yako, wewe unaamua nini? Unaamua baraka ama laana? Sema amen. Ni wewe mwenyewe. Hizi vitu si mtu mwingine, ni wewe mwenyewe. Wewe mwenyewe unaamua, ninataka baraka ama ninataka laana. Sema amen. Baraka za hawa watu wawili nimebakiza, mwamuzi ni Mungu akiona umefanya kile wanasema. Nirudie tena. Baraka za hawa watu wawili, mtumishi wa Mungu pamoja na mzazi. Mungu ndiye anaangalia kama umefanya vile, na ndio Mungu aachilie baraka, ndiyo Mungu aachilie laana. Sasa huwezi sema watu hawa wawili ni wa muhimu sana kwa baraka zako inayoingia kuwaleta kwa haraka. Mzazi, mzazi, mzazi. Naomba niekewe Agano Jipya, mseme ninasoma tu Agano la Kale, niekewe Waefeso 6 mstari Waefeso 6 mstari wa pili. Waefeso 6. Mzazi, wazazi. Naposema wazazi ni baba na mama. Iwe kana mama ni sawa, kuna mzazi, lakini wewe lazima una mzazi.
Baraka, kunazo baraka. Waheshimu baba yako na mama yako. Amri hii ndiyo amri ya kwanza yenye ahadi. Zingine amri, hii ni amri ya ngapi walimu wa Sunday school? Wale wameienda Sunday school, amri ya ngapi hii? Hii ni amri ya ngapi? Amri ya ngapi? Kwa nini Paulo anaandika hivyo? Kwa sababu kati ya hizo amri zingine hazikuwa na ahadi kama hii. Hizo zingine zina hukumu. Tunaelewana eh? Kuna ahadi na adhabu. So hii ndio amri yenye ahadi. Ndio ya kwanza yenye ahadi. Zingine ukizini unauawa. Hiyo sio ahadi, hiyo ni hukumu. Usipomheshimu Mungu unahukumiwa. Sasa hizo zina hukumu. Lakini hii iko na ahadi ya nini? Ahadi ya baraka. Haya, inasema nini? Waheshimu baba yako na mama ili upate heri, ukae siku nyingi katika dunia. Wacha nikwambie, usije hapa ukaniambia nikuongee maisha marefu. Mimi nitatamka maisha marefu, lakini kama hauheshimu baba ama mama yako, lazima utakatishiwa maisha. Baraka ya kuishi, baraka ya kuishi maisha marefu inatokana na wazazi. Wazazi wako lazima uheshimu, maana wazazi wana baraka. Mzazi anaweza kukubariki na ukabarikiwa. Sema amen. Kuna watu wanatukana wazazi leo. Unabishana na mzazi wako, alafu jamii nikuombee, hakuna kitu. Usidanganywe na mhubiri kama mimi mwenye tai kwamba anaweza kukuondolea laana ya mzazi. Anakudanganya. Nitakuonyesha kibibilia, mtu alilaaniwa, lakini wakati mchungaji anataka kumbariki akashindwa, akabariki wengine wale waliobarikiwa. Nitakuonyesha. Nitakuonyesha. Sasa lazima tuelewe wazazi wana baraka. Tunaishi kizazi ya kiheshimu wazazi, kinapiga mpaka wazazi, kinatukana wazazi. Ili kwa sababu umesoma na kadigiri kako na unajua ka Kiingereza na ni ya kupewa na mwalimu. Heri mzazi ana lugha yake ya kuzaliwa nayo. Maana lugha nzuri ni ya kuzaliwa. Lugha ya mama ndio lugha ya kweli. Ingine ya kununua kwa watu kwa pesa sio lugha. Eh? Sasa unajisikia sana maana unaona hajasoma, unamtukana. Sasa wewe ujue una laana na mimi siwezi kukuondolea. Usidanganywe kuna mhubiri atakupa mafuta ya baraka, maji ya baraka, kitambaa ya baraka. Unashauriwa na Ahithofel, mtu ambao Ahithofel alishauri Absalom vibaya, akosane na babake, akafa, akahangiwa juu na miti. Kuna Mahithofel kanisani. Jiepushe na Mahithofel kanisani, washauri wabaya. Ahithofel alimshauri Absalom vibaya, akakuta akamwambia nenda paka lala na mpango wa kando. Siku anaitagwa siku hii nini? Mchakato. Anaitwaje? Mchepuko. Akamwambia nenda kalala mchepuko wa baba yake. Ahithofel anatoa mashauri mabaya. Yaani mtu anadharau mpaka anamwambia nenda ukafunue uchi wa baba yako, na haogopi. Leo kuna mtu anakushauri wazazi, kwani nini hawezi kufanya? Si utaenda tu uombe kwa Mungu akubariki wewe. Usiletee mango hapa. Ndugaturehere githina guku kanitha-inĩ. Usiletee shida hapa kanisani. Heshimu wazazi wako. Sema amen. Hata kama hajaokoka ni mzazi wako. Amen. Waheshimu baba na mama. Kama una mama, mheshimu mama. Kama ni babu kana mheshimu. Mpe heshima yake. Sina hata nisema wazazi wakage hapa na ni masinia. So sitakage hata mwasime wakae wasimame shauri yao. Hata wasipo kanisani kwa ina shida nao. Hawa wana heshima yao. Sema amen. Na msiwasumbue, ni wazazi. Sema amen. Najua mimi ndio last born ya hawa, kwa hivyo lazima niwatetee. Hallelujah. Mimi ndio last born. Yes. Sana Jean Christopher anafanya hivi. Ndio last born wake. Sasa tuheshimu wazazi. Amen. Pana bishana mzazi wako, maana unajikatishia shiku, unajinyima baraka. Unaanza kupata mikosi na kisirani. Unaanza kushindwa vipi vitu vinanitoka wapi? Hakuna, ni mzazi. Mzazi amebeba baraka. Anasema ndio upate hizi baraka. Tangoja kwa Biblia watu walibarikiwa na wazazi na Mungu ana confirm. Sema amen. Mzazi akikubariki Mungu anakuwa shahidi. Anasema na ubarikiwe. Unajua ukiwa na baraka za wazazi, kisirani kitaka kupata hapa na manga haiwezi kukupata.
Hakuna. Watajaribu kuleta, hawatakuweza, maana una baraka ya mzazi wako. Sema amen. Na hata baraka za mzazi huwezi pokea bure, lazima utii, lazima ufuate maagizo. Hakuna baraka ya bure, hakuna. Wakati Isaka anapotaka kubariki watoto wake na akajua kwamba anataka kumbariki mzaliwa wake wa kwanza anaitwa Esau, hakumuita na kumwambia Esau kuja nikubariki. Alimwambia Esau nenda. Nenda ukafanya nini? Ukawinde. Hebu weka Mwanzo 27. Nenda kawinde. Nenda kawinde. Na utafute na upike chakula. Maana hakuna kitu ya bure, ugaramike. Na unajua kuwinda haikuwa rahisi. Kukimbizana. Kwani unafikiri Ibrahim hakuwa na mbuzi na kondoo na ng'ombe? Alitaka jamaa agaramike, maana baraka huwezi pokea bure. Na ndio za Yakobo zilimtesa mpaka Mungu mwenyewe akaja kumbariki. Kwa sababu Yakobo alipokea haraka bure. Anachinjiwa tu hapo anapewa. Ilibidi Mungu mwenyewe aje ahusike kwa maisha ya Yakobo. Ndio maana anaenda anadhulumiwa kwa wazazi, anaenda akitaka kuoa anabadilishiwa mke. Hizo ni malaana. Anakaa hivi anatafuta mali kiwa Labani anachukua, anaoa wanawake, Labani anamkimbiza. Kisirani ilifuata Yakobo tu hata mpaka wakati Mungu alimbariki. Alimuondoa. Maana laana ya wazazi ni Mungu anakuondolea. Sasa hebu tuone Isaka anamwambia nini? Ikawa Isaka alipokuwa mzee na macho yake amepofuka asione, akamuita Esau mwanae mkubwa, akamuita mwanangu, naye akamwitikia mimi hapa. Endelea. Akasema, tazama sasa mimi nimekuwa mzee, wala sijui siku ya kufa kwangu. Aha. Basi nakuomba, chukua mata yako, pondo lako na upinde wako, uende nyikani uniwindie mawindo. Ukanifanyie chakula kitamu namna ile niipendao. Mzazi anakubariki vile anapenda, akifurahi. Ukaniletee ili nile, roho yangu ikubariki kabla sijafa. Roho yangu ikubariki. Roho yangu si vitu, sio urithi. Watu wanasema urithi, sio urithi. Maana hata Isaka hakuwa amemaliza utajiri wa Ibrahimu. Utajiri wa Ibrahimu ulikuwa mwingi. Ukisoma Mwanzo 24 utasikia Ibrahim alikuwa amebarikiwa na mali yote na alikuwa na mtoto mmoja anaitwa Isaka pekee. Kwa hivyo Isaka alikuwa na mali ya babake. Ukisoma 26, Isaka anaenda analima, anafanikiwa mpaka mataifa huko wanaanza kumfukuza vile amefanikiwa. Kwa hivyo sio mali anagawa hapa, ni baraka. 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 Ambao niliwaambia baraka ni kibali na nini? Na ulinzi. Baraka si vitu. Unaweza kuwa una vitu lakini hauna ulinzi. Sasa huyu anaambiwa abarikiwe, lakini anaambiwa upokee bure. Maana tunataka kupokea bure. Eh? Wazazi wanakaa huko hamuelewani, hawana furaha na wewe, alafu nafikiri utabarikiwa. Mzazi atakubariki wakati ana furaha, wakati moyo wake umependa, wakati moyo wake unafurahi. Wakati mimi nikimfanyia Mungu mama kitu, huwa ananiombea sana. Anaomba, anatubariki, anabariki, ananiambia nausalimie mama furahi. Maana anasema nausalimie mama Nyambura, nausalimie watoto, maana amefurahi. Na unasikia hata kucheka nikipiga simu ya kabla ni, unajua mama yangu mimi najua akinibariki, maana naanzaga nikipiga hello, anaitikia hello. Ukahana kukoje? Kwa mzuri. Na unaendeleaje? Vizuri. Na maana unaongea hivyo. Unajua nilikuwa nataka kitu fulani. Naambia nitakuwekea. Tune inabadilika. Anasema au mkihana hata kuni. Amen. Sasa anaanza kusikia nitafaa. Najua huyo moyo wa huyo mama umefurahi. Roho ya huyo mama. Kwa hivyo nikimtumia, roho ya mama inaanza kunibariki. So mimi nasikia vizuri. Sasa wewe pambana, najua hapa ana baraka ya Mungu na ya mzazi. Utamweza? Nasema unaweza pambana na mtu ana baraka ya mzazi na ya Mungu. Bwana asifiwe. Haleluya. Sasa leo unakuta kwamba kuna kisirani nataka kukufuata. Haiwezi kukupata kwa sababu umezingirwa na Mungu na umezingirwa na wazazi. Hauna mdomo wa wazazi na hauna mdomo wa Mungu. Unajua kuna watu wana midomo wako hapa lakini wana midomo ya wazazi. Sasa yako huko nyumbani anasema achana naye tu, si anajifanya tutamuona. Unajaribu hapa kuja tunakuombea, tunajaribu kufanya, wewe mzazi tu anasema tutaona. Amen.
Bwana asifiwe. Na leo nitawaombea neema ya kwenda kupatana na wazazi. Kama uko hapa na unajua hauko sawa, nataka kuombea neema. Neema ya Mungu. Sema amen. Ndiyo uende upatane na wazazi. Pata na mzazi wako. Mzazi ni wa muhimu sana. Hata kama amekufanyia nini, hakikisha una kisirani na yeye. Juzi nilikuwa naangalia video moja ya dada moja amekuwa kahaba kabisa. Anaitwa ni pastor sahi, Rahabu Wanjiru. Rahabu Wanjiru kila akiongea, maana ni mchungaji sahi, amejiuza kabisa. Ni yule niliwaambia ametoa dhabihu mpaka za watoto wake wanne ili aendelee kuwa kahaba champion. Acha na ukahaba unafanywa kijua kali hapa Marori. Kuna watu walifanya ukahaba kibiashara na kisomi. Chana ukahaba kijua kali hapa wa kuiba mume wa mtu. Naanza kulala na mume wa mtu. Hiyo ni ujinga. Simwambie jirani yako ni ujinga. Naanza kutionia na mume wa mtu. Na kana unawekwa na mume wa mtu wa nini? Hiyo ni ujinga. Hiyo ni mbaya. Kwanza kama umeokoka na unawekwa na mume wa mtu ni mbaya. Tafuta mume wako akuoe. Sema amen. Sasa yeye alikuwa special wa kuiba. Akitaka mwanaume anaiba. Na alitumia nguvu za giza. Sasa ameenda Tanzania akachimbiwa. Hakuna kitu hakina gharama. Ni ukahaba, anataka kuja kujiuza lakini anaenda kulipa gharama. Anakaa siku tatu, akaambiwa na ule mganga, Wakristo wanafungaga siku ngapi? Tatu. Na wewe utabidi ukae hapa siku ngapi? Huli na ukunywi. Akachimbiwa chini. Akaachwa hapa tu. Ako na sindiria anaigara peke yake, alafu anafunikwa hapa na udongo. Anakaa siku ngapi? Ndio akirudi Kenya, akirudi kwenye biashara akonke wengine. Tena ya ujua kali hapa, yeye anafanya ile inatakiwa yenyewe. Anaeleza mwenyewe kwa YouTube, andika YouTube tu utamuona Pastor Rahabu Wanjiru. So lakini anapo kila akiongea anasema lakini mama yangu alikuwa ananiombea. Akiendelea sasa, lakini mama yangu, hiyo ndio imetuma niongee point. Mama yangu alikuwa na nini? So alifanya hiyo vituko vyote, ukimwi haukumpata, hakuwawa na hiyo shida zote, kwa sababu kuna neno la mama nzuri. Kuna tamko la mama nzuri. Maombi ya mama yako, ya mzazi wako ni ya muhimu sana. Wakati unafanyia mama yako jambo ama mzazi wako anakwambia ubarikiwe, hata wakiungana mashetani hawawezi kukuweza. Shida yetu ni kwamba hatuna maneno ya wazazi. Na kama tuna maneno ya wazazi ni maneno ya uchungu. Wazazi wanaongea vibaya. Wazazi wanakutamkia maneno mabaya. Hakuna neno mzuri mzazi anatamka juu yako. Sema ule mtoto wangu achana naye tu. Akiuliza fulani yako wapi, mwachana naye. Kuna wazazi mpaka wanafika kusema heri ningezaa kiondo, niendaga naye sokoni kuliko kuzaa huyu. Ukifikia hapo wewe umeisha. Wewe hakuna mtu anaweza kuupenda. Na vijana mjihadhari, ukutana wewe mwanamke ako na hivyo, utapata kisirani kijana. Upate mtu ama wewe mwanamke uolewe na mtu ana hiyo kisirani, utapata shida. Maana huyo mtu hamwezi elewana. Na ndio siku hizi vijana hamchunguzi, siku hizi tunachunguza, unachunguza kule mtu anaoa na kuolewa. Unaangalia hiyo familia inakaaje. Sema amen. Ukiona ni familia yenye mdomo, unaondokea. Naambia msiingie, usiingie mwanangu hiyo family. Iko na maneno. Na hiyo maneno utaleta hapa italetea watoto wangu. Sitaki. Haleluya. Mnadora hatia. Mnaniangaliaje? Hii ni maneno ya Biblia. Sema amen. Huwezi kusurvive ukiwa huna baraka ya mzazi. Mzazi ni wa muhimu sana. Na wale hawana wazazi hapa, najua kuna kila wana feel. Wanajisikia vibaya. Maana kuna watu hapa hawana wazazi, hata maifu hawana wazazi wote. So kuna watu hawana wazazi. Na wanasikia ni kweli vile pastor anasema mzazi wangu angekuwepo ningemfanyia kitu. Sasa wewe uko na mzazi wako na unacheza naye. Unaongea vile unataka, unamjibu vile unataka. Hata unamaliza miezi miwili hujampigia simu. Na unajua kupigia wengine ya marafiki. Kupigia mzazi wako ni mpaka yeye akuflasha kupigia please call me ama kuandikia reverse call. Na akiongea umwambie haro, unamwambia unaoga atia? Unasema nini? Wewe utakosa baraka. Utakosa baraka. So yule dada anasema mama yake alimuombea sana ndiye akatoka katika ile ukahaba, na saa hii wanaeleza vile walikuwa wanafanya kwa YouTube, wanaeleza na zile vile wanafanya. Mimi nikaogopa. Anasema hii alienda alitoa watoto amwangushe askofu. Amwangushe askofu.
Nikasema kumbe na sisi tuko expensive hivyo eh. Mtu anakutoa dhabihu ndio kuangusha. Bwana Yesu asaidie. So analipa gharama. Lakini anasema katika hii mambo yote sikupata kisirani, mambo mengi mabaya, maana mzazi wangu alikuwa ananiombea. Mtu wa Mungu, mzazi wako anakuombeaga. Hivi leo kaa wale mko na wazazi saa hii, hebu ulijiulize mwenyewe, hivi saa hii mzazi wangu anasema nini kunihusu? Hiyo ndio kitu moja nataka ujiulize. Mzazi wangu anasema nini kunihusu? Anasemaje? Umeokoka, umejazwa na lugha, unachinga shandaraba mingi sana. Na tuonyesha hapa umeokoka sana, lakini mzazi anasema nini? Kwa sababu ni Biblia. Anasema waheshimu wazazi wako ili uishi miaka mingi, uwe na uheri. Unaweza ishi maisha ambayo hayana baraka, ni mateso. Kuna maisha yenye baraka, yenye amani. Sema amen. Sasa hata baraka za wazazi lazima ugharamike. So akamwambia nenda, utakuwa chukua upinde wako, nenda winda. Na unajua Isaka alijua uwindaji si kitu ya rahisi. Ndio unaona, wala sitasoma soma na mnaelewa story. Alipoletewa haraka alimuuliza, mwanangu umeleta haraka aje? Wakati Yakobo alileta, kwani umefanikiwa haraka aje? Maana baba ajua sio rahisi. Na vizuri tusiwape wazazi vitu hawajagharamikia. Sawa jamani? Sawa jamani? Na ndio mimi niko kinyume na kamwerezo. Hutaki kwenda kutafuta baraka na watu wamekuchangia. Kamwerezo haiko ya kimungu. Huwezi changiwa vitu na watu upelekee mzazi wako. Toa gharama yako. Nani huyu angemwambia nenda chukua ng'ombe? Baraka ya wazazi ni vizuri ugharamike we mwenyewe sana. Hata kama watu watakusaidia, lakini 95% itoke kwako. 95% itoke. Ai, marafiki wakusaidia ngapi? 5%. Lakini itoke, maana baraka ndio itoke, lazima utoe gharama. Hii kutafuta baraka kusaidiwa na watu. Unaenda kutafuta baraka, kutafuta, sina kinyume, maana kuna watu hapa mnaenda vyema. Sina kinyume. Sina kinyume mimi, lakini nazungumza hata kama watakupeleka, lakini hakikisha waambie nyinyi ongezeeni yenu hii, lakini ile ninabariki mzazi wangu, wacheni nigharamike, maana pastor alituambia baraka lazima igharamikiwe. Yakobo alikuwa na uwezo wa kumwambia mwanangu, ingia hapo kwenye zizi, tafuta ile senge kubwa sana unichinjie, alafu nilete nikubariki. Lakini Yakobo alikuwa anajua kanuni ya baraka, lazima ugharamike. Ndio maana Isaka anamwambia Esau, gharamika, nenda huko tafuta mnyama. Alijua kuwinda sio rahisi, na ndio baraka zije zimshikie vizuri. Hata kama alinyang'anywa na ndugu yake, lakini baraka inataka kutuonyesha hapa kwamba baraka tugharamike. Sema amen. Sema amen. Sema amen. Hivyo wale ambao hata Disemba hamjawanunulia wazazi kitu, mwende mwatafute leo. Tukitoka ibada hii, hata leo kama mtaleta baraka zile mleta, nitawabariki. Na mimi nitawabariki kama mtumishi wa Mungu. Baada ya hapo tafuta muda, bariki mzazi wako. Make sure wewe una mzazi, tafuta hata kama ni kaelfu, mtumie. Mwambie hii nimekutumia, utinene neno kwa ajili yangu. Alafu taanza kuona vile mambo itakaa. Sema amen. Usimwambie ni dhabihu, hatutoleagi wazazi dhabihu. Sawa eh? Ni vipawa, ni sadaka. Dhabihu tunatoa kwa madhabahu, lakini ni vipawa. Nasema kipawa cha mtu kinampa mtu heshima. So namtumia mzazi, wewe ambao uko na mzazi, sema amen. Na wewe hauna mzazi, kuna ule mtu amekaa kama mzazi wako, maana hakuna boma inaachagwa hivyo. Kuna mtu ule kama ni ndugu yako mkubwa ndio mzazi, kama ni dada yako mkubwa ndio mzazi, mwambie chukua, unibariki, utamke kitu, maana nimesikia. Akiwaambia jamaa, nashukuru sana mdogo wangu, nashukuru sana, inalete baraka. Kuna ulinzi inakuwa juu yako, kwa sababu kama alitajwa kwa familia ndio mzazi, ako na hiyo neema. Sema amen. Ako na hiyo, maana kuna familia wazazi waliondoka, lakini kuna ule mtu anasimamiaga. Mnasemaga jamani, hata kama tutafanya hii, kuna fulani lazima aongee ndio tuseme. Huyo mtu muheshimu wewe, huyo mtu muheshimu yeye. Sema amen. Tunaelewana hapo? Usitake vitu baraka ambao haujagharamikia. Na niliwaambia leo tarehe 6 ni wabariki, uje na kitu. Maana leo nitaombea wote. Leo nimejipanga kuombea wote. Nitaombea wote na nitawabariki wote. Vile ulivyo, uwe umekuja na kitu na kitu, lakini leo baraka ya pastor inaachiliwa juu yako.
Na niko full packed na baraka, nisikia zimejaa. Kwa hivyo uwe wa kwanza kufika kupokea. Sema amen. Na ujiandaa vizuri kuja kupokea baraka. Sasa malize kwanza ya wazazi. So wazazi, usimtusi mzazi, usimjibu mzazi. Mzazi akikosea nyamaza. Usiongee kinyume na mzazi. Na uko hapa unabishana na mzazi na unaongea vibaya kuhusu mzazi. Usituletee ndilo hapa. Tuletee nini? Ndilo. Wamasai wanasema ndilo. Unaletea kanisa ndilo. Tunatakiwa tubu leo na uende uombe msamaha mzazi na kuanzia leo ubadilike. Kama mzazi yako hai na umekosana, baada ya ibada hii tafuta siku. Kama huwezi tuma mzazi, mtu anatoshana yeye. Ama ni kosa kubwa ulifanya kwa mzazi, na hiyo kosa unaona sio kosa unaweza tatua, maana bado litaamsha kidonda kwake. Tuma mtu kwanza, tuma mtu wa heshima aende aongee naye kwanza, ampe mzazi ahili. Ukisikia mzazi wako amepona, maana mzazi hawezi kukubariki akiwa na uchungu. Hawezi. Isaka anaambia Esau, roho yangu iwe na nini? Roho ifura. Sirudisha hapo juu. Roho ifanye nini? Bwana asifiwe. Rudisha hapo. Rudisha hapo inasema juu. Rudisha tena mstari wa pili. 3. Weka mstari wa 3. Aha. Anasema nini? Ili nile roho yangu ifanye nini? Wazazi wanatubarikiki na roho. So roho yake wakati nafurahi ana amani, wao ndio wakati wa lakini sio na kumlazimisha. Tukani mazi, oh, hata kama we mama tamka baraka, kwa nini nini? Oi, wewe ni lazima mimi sitamki. Ambaye wewe enda tutaonana. Nimekubariki tu enda, lakini hiyo baraka haijatoka hapa, hauna mahali. So kama kuna jambo umemkosea mzazi, chukua, tafuta mtu mwenye heshima ama rafiki yake wa karibu, kama unaweza mtuma, akaongea na yeye. Akaongea na yeye, akakurudishia riba, akamwambia ni kweli, saa hii mzazi ana amani. Na msimforce mzazi eti mwasomee maandiko. Eti hata kama ameokoka aanze kumwambia si Biblia inasema, Biblia inasema, sasa pastor alihubiri. Wewe usiforce mzazi kukubariki, wacha itoke ndani. Sema amen. Alafu akubariki na utaona vile mambo itakaa. Sema amen. So kwa hivyo kama umekosana naye, lazima uhakikishe amekubariki. Amen. Inua mkono sema amen. Na nahisi hapa kuna watu wengi hawako sawa na wazazi. Nasikia ndani yangu. Nasikia kabisa nashuhudiwa. Inua mkono mwambie Mungu tusamehe. Mungu tusaidie. Tunahitaji rehema zako. Nasikia kuna watu wako sawa na wazazi. Sijui nitakusaidiaje, maana mimi usinifuate, sina suluhisho. Imagine suluhisho liko na huyo mzazi. Pengine hata umeolewa na wazazi walikasirika. Unajua kuambia naomba mnisamehe. Walikasirika siku hiyo ulienda. Na unasema maamuzi ni ya mtu wewe. Pengine hapa hata wana bahati mbaya alikufa hata hajai kukusamehe. Sasa sijui utafanyaje? Na hukujali. Sasa sijui nitafanyaje hapo. Nasikia kuna kitu Roho Mtakatifu ananishuhudia. Na naomba Mungu atusaidie kanisa. Kwa sababu hapa ndipo ulimwengu watu wengi na Wakristo wengi hawajajua nguvu yuko ndani ya wazazi. Na kwa hivyo kama uko hapa, please naomba, huwezi force mzazi. Huwezi force mzazi. Make sure mzazi wako, hakikisha mzazi wako ako sawa na wewe. Na kama hayuko, angalia nani aliachwa kwa ajili yake. Nenda mwambie nimekuja. Najua mzazi wangu hayuko, lakini nilikoseaga. Naomba utamke kitu. Akitamka aseme umebarikiwa. Na kama kuna neno baba mama aliongea, ana mamlaka, maana alipewa hiyo mamlaka. Atakuondolea. Sawa eh? Bwana asifiwe. Kile uta avoid ni kufanya kitu cha kimila kinaweza kosea Mungu. Usifanye hicho. Lakini kibibilia mzazi anatakiwa kuheshimiwa. Nimekufuata mitandao na kuona watu wengi vile wanakaa na kusikiliza mambo mengi, watu hawaogopi wazazi. So tuna miss baraka. Kwa hivyo hata hapa kanisani, hata ndio unaona unafanya, hata ukitoa fungu la 10 unafanya vitu zote, unaona kuna kutokuendelea kuko. Ni wazazi. Na wazazi ni pande zote. Kule umeolewa, wewe huko ni wazazi wako. Kama unadharau wazazi wa bwana yako, bado juu unapata laana. Mzazi yule amekuzaa, mzazi wa bwana yako, wale umeolewa. Kule umeolewa wewe msichana, heshima wazazi, huyo mama.
Kule umeolewa, wazazi watambue ni wazazi wako, waheshimu. Mheshimu huyo mzazi kama mama yako kabisa, mpe heshima yote. Na kama ndiye amebaki ni mzazi wa upande mmoja, unaenda kwake atakutamkia baraka. Sema amen. Haleluya. Baraka za Mungu zinafuata mkondo wa mzazi. Kwa hivyo mzazi akikubariki na Mungu Mungu akikubariki na mzazi hajakubariki huwezi fikia. Hebu niwekee kitabu cha Mwanzo 49 tuangalie mstari kwa hapo. Tuone mtu mmoja anaitwa Rubeni. Rubeni alilaaniwa na Yakobo. Alikuwa firstborn wa Yakobo. Alikuwa firstborn wa Yakobo. Na kwa sababu alikuwa firstborn wa Yakobo, anasema Rubeni u mzaliwa wangu wa kwanza. Mwanzo 49 mstari wa 3. Rubeni u mzaliwa wangu wa kwanza, nguvu. Lakini hebu anza hapo juu ndio watu wajue kwa nini inakuwa hivi. Hii ni maneno ya Yakobo. Huyu ni Yakobo. Anasema Yakobo akawaita wanawe akasema, kusanyikeni ili niwaambie yatakayowapata siku za mwisho. Mnasikia? Unasikia? Mzazi anaweza kutamka mambo yale yatakupata siku za mwisho, maisha yako. Sasa anawaambia, kusanyikeni msikie enyi wana wa Yakobo, msikilize Israeli baba yenu. Huyu ni Yakobo anaongea. Haya, Rubeni ndiye alikuwa firstborn wa Yakobo. Sasa anaanza kwa firstborn. Anaambia, huu mzaliwa wangu wa kwanza, nguvu zangu na marimbuko ya uwezo wangu umewapita wengi kwa ukuu na kwa nguvu. Rubeni alikuwa mtu mwenye nguvu. Alikuwa mtu ambaye alikuwa mkuu. Akaambiwa umeruka mpaka kama maji, basi usiwe na ukuu. Huyu ni Mungu anamuondolea. Sorry, huyu ni baba yake anamuondolea. Mzazi anaweza kukuondolea vitu. Anatamka usiwe na ukuu kwa sababu ulikipanda kitanda cha baba yako ukakitia unajisi, alikipandia kitanda changu. Alifanya makosa ya kwenda kupanda kitanda cha baba yake. Na ndio Ahithofel alijua mtu akitaka kuisha atafanywaje. Absalom aliongozwa kufanya kitu kama hicho ndiye aishe, aondolewe ukuu. Maana Absalom alikuwa anatafuta ufalme. Alikuwa awe mfalme baada ya Daudi. Ahithofel akapotoshwa ndiye ampotoshe. So angalia, anaambia umelaaniwa. Anaambia umelaaniwa. Sasa wewe hautakuwa mkuu. Hebu angalia wengine vile anawabariki. Twende hapo. Anasema Simeoni, Lawi ndugu yangu panga, endelea hapo chini. Utaona mtu ninapendaga baraka ni Naftali. Naftali anabarikiwa sana. Sasa wacha na hiyo tusome watu wengi, maana tunaangalia mzazi anaweza fanya nini. So Rubeni, ndipo kwa Rubeni anaambiwa kwamba umeondolewa ukuu. Sasa Rubeni ni uzao, waliendelea kukaa, walizaana, waliendelea kuongezeka. Hebu weka Kumbukumbu la Torati 33 tuone sasa uzao wa Rubeni. Naye huyu ni mtumishi wa Mungu anaitwa Musa. Ndio wale wahubiri manabii wa uongo wanakuambia njoo nikuondolee baraka za laana za wazazi, usikie uongo wako naye. Hii ndiyo baraka ya Musa. Maana mtumishi wa Mungu ana baraka. Hapo nitaingia, nitasoma hii, lakini inasoma kwanza kukuonyesha kwamba laana bado sijafika kuhusu mtumishi. Hebu tuangalie kwanza hii. Hii ndio baraka huyo mtu wa Mungu aliwabariki wana wa Israeli kabla ya kufa kwake. So mnapoona anawaambia mbarikiwe, inakuwaga kwa Biblia imethibitishwa. Pastor lazima akubariki. Haya, hii ndio baraka Musa, mtu wa Mungu aliyowabariki wana wa Israeli kabla ya kufa. Sikia, twende. Akasema kwa Bwana, akasema Bwana alitoka Sinai akawaondokea kutoka Seiri aliyowaangaza katika mlima wa Parani, kutoka Meriba-Kadeshi upande wa mkono wake wa kuume palikuwa na sheria ya moto moto kwao. Endelea. Hadi mstari wa 4 nisome kwa sababu ya kuokoa muda. Aha. Na hiyo mstari mwingine mahali andikwa Rubeni. Musa, sawa. Musa alituagiza Torati ni urithi kwa makutano wa Yakobo. Kawa mfalme, umeniwekea ngapi? Is this that one? Endelea. Endelea nione. Basi nilikuwa na mstari wa 6, sasa. Rubeni aishi. Sasa hii Yakobo hakulaani. Bwana asifiwe. Sikiza vizuri hapa. Yakobo hakumwambia Rubeni akufe. Sawa eh? Alimuondolea ukuu. Sasa wakati Musa anabariki makabila, Lazima angetamka kitu kwa ajili ya taifa la Rubeni. Lakini anatamka anasema Rubeni aishi asife, lakini watu wake wawe, Kiswahili inasema wachache, lakini inasema wawe wengi. Kiingereza inasema wasiwe wachache. Sasa hakuna baraka zingine alimuongezea. Sasa watu huwa wanasema ili andiko wanasema kwamba Musa aliondolea Rubeni laana. Tumesoma pale Yakobo alimwambia alimuondolea nini? Ukuu. Sawa jamani? Maana alikuwa mtu mkubwa. Kwa hivyo ndani ya Rubeni hakungetokea mfalme. Ndani ya Rubeni hakungetokea nabii. Ndani ya kabila ya Rubeni hakungetokea kiongozi yoyote, kwa sababu Yakobo aliondoa ukuu. Kwa hivyo unaweza kuwa na laana ya wazazi japo kuwa unazaa na unaendelea kuishi, lakini unaishi lakini hakuna mafanikio. Unaishi maisha ya mang'ang'ano, maana kuna neno lilitamkwa na wazazi. Sasa lazima hilo neno uliondoe. Ni wewe mwenyewe unajiondolea. Sema amen. Bwana Yesu asifiwe. So anasema kwamba lakini unaona anaongea, lakini ukisoma hapo chini wengine utashangaa Musa anatamka baraka juu vile wazazi zile Yakobo alivyowatamkia. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Inua mkono sema Bwana nibariki. Amen. Sema baraka za Mungu, baraka za wazazi naomba zije juu yangu. Sema kwa sauti, naomba ziwe juu yangu. Baraka za wazazi ziwe juu yangu kwa jina la Yesu. Kwa hivyo kama uko hapa na hauna na una neno la mzazi kama Rubeni, naomba leo mimi nitakuombea neema ya kwenda kupokea na ili mzazi apate kukubariki. Amen. Niende kwa haraka kwa sababu ya muda, niingie baraka ya mtumishi wa Mungu. Baraka za watumishi wa Mungu. Kunazo baraka za watumishi wa Mungu, na ukikosa baraka za watumishi wa Mungu itakuwa ni hatari. Mojawapo ni hiyo tumesoma, hiyo mstari wa kwanza wa kitabu. Musa alikuwa mtumishi wa Mungu, na Musa maana alikuwa mtumishi wa Mungu lazima angewabariki. Rudi hapo moja. Musa alikuwa mtumishi wa Mungu, lazima angebariki wana wa Israeli. Hii ndiyo baraka ya Musa. So uliona kuna baraka ya Mungu na kuna baraka ya wazazi, na sana kuna baraka ya watu. Musa alikuwa mtumishi wa Mungu, lazima angewabariki. Bwana asifiwe. Tukisoma kitabu cha Hesabu 6, utaangalia mstari wa 23 ama tuanze 22. Hesabu 6. Mungu mwenyewe ndiye anasema. Ndio ujue kwamba ndani ya watumishi kuna baraka. Kisha Bwana akanena na Musa na kumwambia. Mungu nani ananena? Achana, hapana harakisha. Nani ananena? Ni Mungu. Kwenye Agano la Kale Mungu anaitwa Mungu, anaitwa Bwana. Haya majina anapewa. Mungu ananena na nani? Mungu ananena na nani? Na Musa. Anamwambia Musa, ambia nani? Mstari wa 23. Nena na Harun na wanae uwaambie. Kwa nini anaambiwa nena na Harun na wanae? Maana Harun ndiye alikuwa kuhani. Ndio walikuwa wachungaji kama leo. Musa hakuwa mchungaji, alikuwa kiongozi. Alikuwa mkombozi. Lakini kuna wachungaji waliokuwa wanafanya ibada. Lazima uangalie nani anakufanyiaga ibada, mchungaji wako ibada, kama vile mimi nafanya hapa. Kuna baraka ambazo zinakupata tu kwa sababu ya kuwa chini yangu. Kuna baraka zinakuja juu yako nikitamka ubarikiwe. Sawa? Kwa hivyo ukiwa na mdomo wangu mbaya utapata shida. Wachana na Ahithofel ambaye anakufundisha ubaya wa pasta. Maana hapa kuna Mahithofel wanakuonyesha pasta si kitu. Utatembea ukiwa umekaukiwa. So ni nini baraka za watumishi zinaleta nini? Hebu angalia utofauti. Haya, uambie hivi mtakavyo wabariki wana wa Israeli. Mtawa nini? Baraka za wachungaji zinakuja kwa kutamkwa. Zetu hazikuja kwa njia nyingine wakati ninaongea. Ndio maana naambia hivi ndio mtakavyo wabariki wana wa Israeli. Watumishi tumeongozwa namna ya kubariki watu. Endelea. Anasema Bwana akubariki. Sawa? Sasa akamwambia Mungu ndiye alitoa maagizo ya jinsi wahubiri ama jinsi watumishi, jinsi kuhani, jinsi Harun na wanawe watakapokuwa. Maana Mungu alijua pamoja hawa watu wana baraka yangu, pamoja na baraka ya wazazi, wakikosa baraka ya makuhani watakuwa hawajakamilika. Tunaelewana hapo? Tunaelewana? Si Mungu already alikuwa amewaambia vile atawabariki yeye? Kulikuwa na haja gani ya kuambia Harun na wanao wabariki? Ni kwa sababu Mungu alijua ulimwengu huu tunaishi kunazo baraka tunatakiwa tuwe nazo za watumishi wa Mungu. Na watumishi wa Mungu ndio wanakufungulia mbingu ya kulindwa na Mungu. Ndiye anasema kwamba Bwana akubarikie, Bwana na akulinde. Endelea. Bwana akuanguzie, akuagizie nuru ya uso wako na kukufadhili. Mtumishi ndiye anakufungulia anga, ndiye anatamka hizi vitu zinatokea. Bwana akuinulishe uso wake na kukupa amani. Amen. Na ndivyo watakavyoweka jina langu juu ya wana wa Israeli. Nami nitafanya nini? Nami nitafanya nini? Kwa nini Mungu asikubarikie kabla ya pasta? Because pamoja kwamba Mungu ameweka maagizo, maagizo hayo ya kubarikiwa ni mchungaji atakwambia namna utabarikiwa. Wasema mimi sijalagi wachungaji, lazima niwe na wachungaji. Si Yesu alisema ni direct maombi? Haya, wewe endelea na hiyo direct. Sema amen. So vitu nyingi ni mchungaji atakuangizia. Bwana asifiwe. Yaani unakuta kuna watu wanachungaji eti yeye pastor wake, eti pastor wake ako wapi? Ako Nairobi, mwingine pastor wake ako Nigeria, na unaabudu hapo. Sasa unakuta unapotea. Utakujua kwamba madhabahu hii uko leo na Mungu amekuleta ndio ina baraka ya kukufungulia anga yako. Sema amen. Bwana asifiwe. Watu hawajatofautisha pastor, mentor, Bwana asifiwe. Unajua hivyo, na mwalimu. Unajua kuna watu unaweza jifunza kwao, hao ni mentor, ukajifunza kwao. Na hao watu watakufundisha namna ya kuendelea vizuri. Na kuna mtu anaitwa mchungaji, kuhani. Kuna mtu anaitwa kuhani, hakuagi njiani. Kuhani anakaa kwa madhabahu. Kuhani anakaa wapi? Amen. Kwa nini hapo? Kwani hamfurahii hapa? Nasema kuhani anakaa wapi? Na kuhani anakubarikia kutoka wapi? Simwambie jirani yako, maana hii kuingii kwenye madha. Sasa na ile madhabahu yako ile ambayo inakuombeaga, hiyo ndio madhabahu. Kwa mfano sasa wale washirika hapa, madhabahu hii ina kuhani, maana madhabahu lazima iwe na kuhani. Na katika hii madhabahu kuna vitu inaongea kwa ajili yako, na hizo vitu vinaongeaga kupitia kuhani. Sasa ukiwa na neno kwa neno, kinywa kibaya kwa hii madhabahu, haupenyi. Haupenyi. Utakuta unapitia mali magumu, watoto wako wanapitia magumu, unakuta ndoa yako inapitia magumu, biashara yako unang'ang'ana. Utaishi maisha ya kawaida ya wanadamu, kwamba una kitu ya kula unaishi, lakini hakina amani, hakina utukufu. Hujaiona kuna mtu anavaa nguo nzuri hata hakuna mtu anamwambia unapendeza? Bwana asifiwe. Unavaa nguo na hata hakuna mtu hata ikukai, kwa sababu kuna kitu hamna, maana kuna utukufu haupo. So baraka. Ukiweka katika kitabu cha Mambo ya Nyakati wa Pili 20:20, utaona hapo Mungu anatofautisha yeye na watumishi wa Mungu. Hapa anawaita manabii. Anasema wakaamka asubuhi na mapema. Huyu ni Yehoshafati anaongea, akamwambia mapema na katika jangwa latokea nao walipokuwa wakitoka, Yehoshafati akasimama. Yehoshafati alikuwa mfalme. Akasimama akasema, nisikieni enyi Yuda na wenyeji wa Yerusalemu, mwaminini Mungu Mungu wenu, ndivyo mtakavyodhibitika. Mungu anakupa kudhibitika. Waaminini manabii wake, ndivyo mtakavyofanikiwa. Mafanikio yanatokana na maneno unaotamkiwa kutoka kwa madhabahu na mtumishi wa Mungu. Mafanikio yanatokana na yale maneno mtumishi wa Mungu anaongea kukuhusu. Amen. Usigombane na mtumishi wa Mungu. Usionyeshe mtumishi wa Mungu kidole. Usisengenye mtumishi wa Mungu, maana unaloga baraka zako. Sema amen. Useme vibaya, maana utakosa mafanikio. Na mafanikio ni baraka. Utakosa baraka.
Sababu kama hata kubariki vizuri, utakuta kwamba mambo yako haiendi vizuri. Unaona watu wanapenda kugombana na watumishi wa Mungu sana. Ana kugombana nao. Sema kwani wewe ni nani? Kwani wewe ni nani? Kwani yeye ni nani? Kwani yeye ni nani? Sasa leo uelewe.